Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na mpenzi wake KAJALA Masanja. Penzi bwana linazidi kunoga kile itwayo leo, japo ndo hivyo maneno negative yanakuwa ni mengi sana, lakini wao binafsi wanaonekana wanapendana sana na maisha yao yanasonga mbele. Licha ya watu kuwa wanawasema sema vibaya, lakini wao inavyoonekana ni kwamba hawajali, wako busy na maisha yao, wako busy kuendeleza maisha yao. Na hapa Harmonize bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapo picha akiwa na KAJALA Masanja akiwa amelaliana na nini, furaha maisha ya furaha kweli kweli wanayapitia. Harmonize anasema katika maisha yake hajawahi kuishi maisha ya furaha kama kipindi chote ambacho alikuwa na KAJALA Masanja, wakaachana, wamerudiana tena. Anasema maisha ni ya furaha sana, yani uwepo wa KAJALA katika maisha yake kiukweli anaona kabisa maisha yake ni yanamwangaza, nuru nini safi, yani kila kitu kiko shwari. Ni tofauti kabisa alivyokuwa hata na Sara, tofauti na alivyokuwa na Brianna, tofauti na alivyokuwa na Chantel, japokuwa alikuwa ni mchepuko na nini mpaka akabahatika kupata mtoto, lakini ndio hivyo kwa KAJALA Masanja moyo wake anadai Harmonize umerizika kinyama, yani umerizika kinoma, yani kila akifanya kitu anaona kabisa bila uwepo wa KAJALA Masanja mimi si lolote, mimi si chochote. So anajuta hata wenda ni kwa nini alimkatili KAJALA Masanja mara ya kwanza kwa kumtaka hata mtoto wake. Unajua kitu ambacho Harmonize anajuta na kusema tu kwamba yalikuwa ni mambo ya ujana. KAJALA Masanja, I'm so sorry. KAJALA Masanja, I'm so sorry. Unaona bwana, mpaka leo Harmonize akikumbuka matukio ambayo kashamfanyia KAJALA alafu KAJALA bado yuko naye du, anasema kweli wewe ni mwanamke wa kwangu wa maisha. Sasa hapa naona ni KAJALA Masanja aliweza kuposti ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na Harmonize akiwa amelaliana na nini, na kuja hapa KAJALA akamsifia Harmonize kwa kumwambia kwamba kitu kimoja ambacho napenda kutoka kwako ni kwamba pale ambapo nataka kitu, anasema waga si mtu wa kukata tamaa mpaka utakapokipata. Anasema hiyo ndio sababu kuu ambayo nakupenda sana wewe. Keep going, I have your back Harmonize. Unaona bwana, so huyo ni KAJALA Masanja ameweza kutoa ahadi kwa mpenzi wake Harmonize. Anasema kitu kimoja tu ambacho anampendea sana Harmonize ni kwamba pale ambapo akitaka kitu, yani jamaa si mtu wa kukata tamaa. Maanake hata KAJALA Masanja pia anaamini kwamba laiti kama angelikuwa Harmonize ni mtu wa kukata tamaa kipindi kile ambapo Harmonize anamsotea KAJALA Masanja na KAJALA alivyokuwa amekaza vile, basi kama Harmonize angekuwa mtu wa kukata tamaa, maanake angekata tamaa akasema okay, mwanamke bwana hanitaki, wacha niendelee na maisha yangu. Lakini KAJALA mwenyewe anakiri na kusema kwamba Harmonize si mtu wa kukata tamaa, yani akitaka kitu chake lazima akipate, si mtu wa kukata tamaa. Na anasema hicho ndicho kitu ambacho anampendea Harmonize, na anasema siku zote nitakuwa nyuma ya mgongo wako, siku zote nitakuwa nyuma yako kwenye kila kitu ambacho nakifanya. Naona bwana, so hapa akaja naona comment za watu hapa ni nyingi. Akasema moja kati ya kitu ambacho nachokipenda kutoka kwako ni kwamba ukitaka kitu hukati tamaa, unapambana mpaka ukipate. Maneno ya KAJALA Masanja kwa mume wake Harmonize. Jamani, yakaja akasema hasa hasa kwenye kutaka remix ya nyimbo za watu, akitaka lazima apate, kwa sababu kwamba na Harmonize hata kata tamaa mpaka PAULA awashe taa. Kwa sababu kwamba Mungu wangu, asije tu akawa hajakata tamaa kwa PAULA, sasa itakuwaje? Akaja akasema kwamba hilo ndio libebi letu la Chitoholi. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda kweli kweli, wanaongopeana hawa. Huyu akaja akasema kwamba yani hadi wewe unajilaumu kwamba yani hadi wewe unajilaumu, ungevunga vunga angekupa hata Konde Gang yote. Okay, kwamba wana eti KAJALA Masanja mpaka labda yeye sometime waga anajilaumu kwamba da, bora hata ningevunga vunga labda hii Konde Gang ningepewa yote. Kwa sasa kwamba kwa hilo Harmonize yuko vizuri kwa kweli, akitaka kitu. Yakaja akasema hizi editing ni kiboko, leo miguu ya Makonde imekuwa kama ya Sara mzungu. Yakaja akasema kwamba ndo asili ya jeshi hiyo, ndo asili ya jeshi. Jeshi likitaka kitu siku zote ni marufuku kurudi nyuma.
Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo caption ikaandika Makonde hiyo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo, atuachie kontawa wetu na nyota yao mfifio, kwa saa kwamba sawa mama PAULA, kwa saa kwamba kama lijinga vile. Yakaja akasema mume wake wameoana lini jamani? Mume wake wameoana lini jamani? So watu wetu wanashtukia eti kwamba sasa kama HARMONIZE ni mtu ambaye akitaka kitu si mtu wa kukata tamaa, vipi akiwa bado hajakata tamaa kwa PAULA? Jamani, watu wana mambo, watu wana maneno. Eti vipi kama akiwa hajakata tamaa kwa PAULA, kwamba jamaa bado akataka kuwa anamfukuzia PAULA. Si mtu wa kukata tamaa, manake mpaka leo labda bado jamaa ndoto yake ni kutoka na PAULA kimapenzi. Sasa itakuwaje? Lakini sio kweli, kwa sababu HARMONIZE ni kitu ambacho anakijutia sana, yani kutembea na kutaka kutembea na mtoto angali alikuwa muda huo huo yuko na mama, ni kitu ambacho jamaa anajutia sana. Anaona ni kitu ambacho hakifai kabisa, tenda dhambi kubwa, na kitu ambacho Mwijaku anasema eti ni laana. Na Mwijaku anakuambia mpaka leo hii HARMONIZE bado anamtaka PAULA. Na Mwijaku anakuambia eti HARMONIZE si tu kumtaka bali wapo naye kimapenzi PAULA. Kwa hiyo yuko na PAULA alafu the same time pia yuko na mama. Ni maneno ya Mwijaku jamani, sio maneno yangu. Kwa sababu Mwijaku kila siku tunamuonaga alikuwa bega kwa bega na HARMONIZE, labda sasa hivi kwa vile wameshakorofishana ndio kila mtu yuko na maisha yake, lakini before walikuwa bega kwa bega na HARMONIZE. Kwa maana yake anachokiongea kidogo watu wanaamini kwa sababu okay, huyu alikuwa ni rafiki yake, wanafahamiana nini fresh fresh. Bwana, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily.